Kuna msemo unasema wa Kiswahili, unapomnyoshea mwenzio kidole, basi vidole vinne vyote vinakurudia kwako mwenyewe, vinakuuliza, je, wewe uko salama? Kabla ya kutoa makosa unayodhani yapo ndani ya kitabu cha Maulidi, je, umeangalia kitabu chenu hiki nyinyi mawahabi kilivyooza, haswa wewe mwendokasi umefuatilia maozo na mambo mabaya yaliyopo ndani ya kitabu hiki? Ndiyo maana unaponyoosha kidole kimoja kumnyoshea mtu, vidole vinne vinakurudia kukuuliza, je, kwako puko salama? Twende tukasikilize tabu hili la mawahabi, haswa mwalimu wako wewe mwendokasi, ili uone uozo uliopo ndani ya kitabu hili.
Huyu bwana ana maneno mingi ya kijingajinga amesema, lakini sisi tutashika moja baada ya jingine, alafu tutamfundisha kila upuzi aliofanya, kwa sababu aonekana hajui chochote kuhusu dini, mpiga porojo tu. Hapa nina kitabu kinaitwa Bakariyatul Umma fi Dahri al-Ghumma, hichi ni cha Abdullah ibn Baz. Kuna mlango unaitwa Al-Atfu Laidi, sikiliza. Al-Atfu Laidi, mapenzi ya kifamilia, sikiliza. Hii ni juzu ya kwanza ukurasa 77. Sawa? Asemaje ushehe? Anasema yahiku lilmuslim, ni haki kwa Muislamu kabisa an yulaiba umma, amchezechezee mama yake mzazi, idha kanat armala, akiwa huyu mama ni mjane, wayudaibaha, amtekenye tekenye bitarikati jinsia, kwa namna ya kimapenzi, biduni ayatwaha, lakini tu asimlale kabisa. Angalia mtu mpumbavu huyu, anasema umtekenye mama yako kinjia ya kimapenzi alafu usimlale kabisa. Unapomtekenya mama yako kwa njia ya kimapenzi ni yako ni nini? Kama sio kujipandisha shahawa kusudi uje umlale mama yako.
Mimi nina uhakika kuwa baba yake huyu mwendokasi amefariki. Tena kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe anasema baba yake amefariki katika msimamo usio sawa sawa. Sina uhakika kama mama yake yuko hai au amekufa, na kama yuko hai mama yake, kwa mujibu wa kitabu hichi cha Wahabi huyu na haswa mwalimu wako huyu mwendokasi, bila shaka mafundisho yanaendelea huko nyumbani ndio haya.
Hii haki anayo mtoto mkubwa wa kiume tu katika familia faka tu basi. Sawa? Haka lamsiha, hakulamsiha, haki ya kumchezea chezea huyu mama, wa mughazalatiha, na kumtiatia nyege, wa imlai faraghiha latifi, mpaka amalize haja zake za kimapenzi yule mama. Astaghfirullah alazim. Ndio hawa watu ambao mashehe, na huyu naye anajifanya kwamba ni mwanachuoni atazungumza dini, naye azungumza. Wewe unaweza kuwa kwenye dini sema maneno ya kijinga kama haya. Dini kabisa, mtu sema unaijua dini, umesoma dini, alafu kute dini yenyewe ndio ina maneno ya kijinga kama haya. Alafu udai kwamba hapo kuna dini na kwamba kuna kitu cha Kiislamu hapo, mtu asema eti wafundisha watu itikadi kama hii. Kule tumeona kwamba dini yenu na ya Mayahudi na Manaswara kuhusu Mungu yasema ni sawa, kwamba wamepatia Mayahudi na Manaswara kuhusu Mungu, wamepatia Mabudha, wamepatia mpaka wapagani kuhusu Mungu. Huyo ni Mungu wenu nyinyi. Mungu wa Islamu hawezi kuwa watu wote wamepatia kumuhusu. Manake kisha mnapoambiwa kwamba nyinyi elimu hamna, sio hamtaki kuamini.
Kama wewe ndiyo mkubwa ndani ya familia, kwa maelezo ya mwalimu wako kwa kitabu hiki na mafundisho haya, wewe mwendokasi, basi huko nyumbani sijui kunaendelea nini, sitaki kujua, lakini wewe mwenyewe unajua kinachoendelea. Na kama wewe sio mkubwa hapo nyumbani, basi kaka yako unajua kinachoendelea huko nyumbani ni nini kinachojiri, na hasa kutokana na hayo mafundisho unayoyapata kutoka kwa mwalimu wako Wahabi, na ikiwepo wewe mwendokasi ni mmojawapo wa mawahabi hao ambao wanapokea mafundisho haya kutoka katika tabu hili lenu ambao limeoza na ni kichefuchefu kabisa kulisikiliza na kujifunza kutokana na kitabu hichi katika hali za aina hii. Haya siyo maneno yangu, haya ni maneno yanayopatikana ndani ya kitabu chenu hiki cha mawahabi, haswa wewe mwendokasi, haswa kwako wewe mwendokasi. Na unapomnyoshea mwenzako kidole, basi vidole vinne vinakurudia kukuuliza, kwako pako salama? Na hapa ndiyo kwanza picha linaanza na jambo linaendelea. Hizi ni dondoo tu, jambo kubwa liko njiani linakuja.